Hatari sana katika maisha ama katika dunia.
What is the most dangerous thing in the world?
Ni nini hicho ambacho ni kitu cha hatari sana katika dunia?
If you know, just answer. Give the person the microphone to answer that one.
Ikiwa unajua, inua mikono yako juu ukaweze kutupatia majibu.
I know
Ile kitu ambacho najua ni hatari ambayo najua
is doing what God does not expect you to do as a human being.
ni kufanya ile kitu ambayo Bwana hajatarajia kutoka kwako.
Super. Give it to Mildred, then we will come back to you. Mildred?
Mildred,
According to me, the most dangerous thing on the world is living a sinful life.
kulingana na yeye anaona ile kitu ambacho ni hatari sana duniani ni kuishi maisha ya dhambi.
Mimi kwangu kitu ambayo naona kwa hii dunia inakuanga hatari ni ngono ama sex.
Amen. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The most dangerous thing in the world is the truth.
Jambo ambalo ni hatari sana kwa dunia ni ukweli.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe. Ni hatari sana.
It is very risky.
Ile ni ya kuhatarisha.
It is, in fact, the deadliest thing in the world.
Ni swala nzito sana katika dunia.
The truth.
Ukweli.
Now, let us read from the book of Matthew chapter 27.
Wacha tusome kitabu cha Mathayo 27.
Now, we are reading from verse 17.
Tunasoma kuanzia mstari wake mdogo wa 17.
Now, as we continue. So, when the crowd gathered, Pilate asked them, which one do you want me to set free for you? Jesus, Barabbas, or Jesus called Messiah? He knew very well that the Jewish authority had handed Jesus over to him because they were jealous. While Pilate was sitting in the judgment hall, his wife sent him a message: have nothing to do with an innocent man, because in a dream last night I suffered much on account of him. The chief priests and the elders persuaded the crowd to ask Pilate to set Barabbas free and have Jesus put to death. But Pilate asked the crowd, which one of these two do you want me to set free for you? Barabbas, they answered. What then shall I do with Jesus, called Messiah? Pilate asked them. Crucify him, they answered. But Pilate asked, what crime has he committed? Then they started shouting at the top of their voices, crucify him. When Pilate saw what it was no use to go on, but that was a riot might break out, he took some water, washed his hand in front of the crowd, and said, I am not responsible for the death of this man. This is your doing. The whole world answered, let the responsibility of his death fall on us and our children. Then Pilate set Barabbas free for them, and after that, Jesus was whipped and handed over to be crucified.
Basi Biblia inasema kwa Kiswahili, hivyo watu walipokusanyika pamoja, Pilato akawauliza, mwataka nimfungue yupi kati ya wawili hawa, Baraba ama Yesu aitwaye Kristo? Alisema hivyo maana alijua wazi kwamba walimleta kwake kwa sababu ya wivu. Pilato alipokuwa amekaa katika kiti cha hukumu, mke wake akampelekea ujumbe, usijitie katika shauri la mtu huyu mwema, maana leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Lakini makuhani wakuu na wazee wakawashawishi watu waombe Baraba afunguliwe na Yesu auawe. Mkuu wa mkoa akawauliza, ni yupi kati ya hawa wawili mnayetaka nimfungue? Wakamjibu, Baraba. Pilato akawauliza, sasa nifanye nini na Yesu aitwaye Kristo? Wote wakasema asulubiwe. Pilato akauliza, kwa nini? Amefanya ubaya gani? Wao wakazidi kupaza sauti, asulubiwe. Basi Pilato alipotambua kwamba hafanikiwi chochote, Na kwamba maasi yalikuwa yanaanza, alichukua maji akanawa mikono mbele ya ule umati wa watu, akasema, mimi sina lawama juu ya kifo cha mtu huyu, shauri lenu wenyewe. Watu wote wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hapo Pilato akawafungulia Baraba kutoka gerezani, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa asulubiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The people who answered that the sin is the most important thing, they were correct.
Wale waliosema kwamba dhambi ndio ile kitu ambacho ni ngumu sana kwa dunia walikuwa sawa.
Even the person who answered, saying disobedience is the most dangerous thing ever in the world, was also correct.
Hata yule aliyejibu, yule aliyesema kwamba uasi ni jambo la hatari sana kwa dunia pia alikuwa sawa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now let us come back now to the topic.
Wacha turudi kwenye ujumbe.
Truth is the most dangerous thing ever in the world.
Ukweli ni jambo hatari sana katika dunia.
Now, what is the truth?
Basi ukweli ni nini?
Jesus himself said, I am the truth.
Yesu mwenyewe akasema, mimi ndiyo ukweli na mimi ndiyo njia na mimi ndiyo nuru.
I am the way. I am the life. This means without Jesus, no truth.
Hii inamaanisha bila Yesu hakuna ukweli.
So meaning, Jesus becomes the most dangerous thing ever in the world.
Kwa hivyo inamaanisha Yesu Kristo anakuwa mtu mwenye hatari sana dunia mzima.
That's why even the authority of the world
Na ndiyo maana hata uongozi wa dunia wanajua vyema ya kwamba Yesu Kristo
knows very well that Jesus Christ is the most deadliest thing ever in the world.
ndio mtu wa hatari sana duniani.
Even the army, they know.
Hata wanajeshi wajua,
Even the terrorists, they know it.
hata magaidi wanajua.
And now in this Bible, now Jesus was brought over the authority.
Na sasa katika ile Biblia Yesu akaletwa mbele ya wakuu, na ukweli ndio huu sasa.
Now, this is the truth now. And they wanted to silence the truth.
Na walitaka kunyamazisha ukweli
And they brought Jesus to be crucified.
na wakaleta Yesu asulubiwe,
But Pilate saw nothing from Jesus.
lakini Pilato hawakupata makosa kwake Yesu.
And the Pilate asked them, now between the prisoner,
Na Pilato akawauliza, kati ya yule mfungwa ambaye ni Baraba na Yesu ambaye ni Kristo,
this is Barabbas, and Jesus the Messiah, whom do you want me to set free?
ni nani mnataka nimweke huru?
Now he's talking about now the whole world.
Sasa anazungumza na dunia mzima.
Now listen to that, what the whole world answered Pilate.
Sikiza kile dunia mzima ilijibu Pilato.
They told Pilate, we don't want the Messiah.
Wakaambia Pilato, hatuhitaji Masihi, hatuhitaji ukweli, hatuhitaji Mungu.
We don't want the truth. We don't want God. What we want is Satan himself.
Kile tunataka ni shetani mwenyewe.
What we want is sin.
Kile tunataka ni dhambi.
What we want is dark.
Kile tunataka ni giza.
Pilate looked at them.
Pilato akawatazama akiwa ametiwa na mshangao.
Very much shocking. They are refusing God who created them
Wanakataa Mungu aliyewaumba
and accepting sin.
na wanakubali dhambi,
And they are very much happy with the darkness.
na bado wako na furaha kwa giza, wakisema ya kwamba fungua giza alafu kaweze kufunga nuru.
Saying, release darkness and prison the light. It was a very shocking thing.
Ilikuwa ni jambo la kushangaza, na leo hiyo ndio kile kinachofanyika
And today, that's what is happening. Even to the authorities of this world, the person who speaks the truth will be arrested, will be jailed, will be killed, will be assassinated.
hata kwa uongozi wa dunia hii. Yule anayezungumza ukweli, yule atafungwa ndani, atawekwa gerezani, atauawa, ataangamizwa.
But the person who is doing evil is sitting with the kings.
Lakini yule anayetenda maovu anakaa na wafalme, anaimba na wafalme,
He is singing with the kings. He is hiding in the palace.
anajificha kwenye ikulu,
Even they can hide that person in the barrack.
hata anaweza fichwa kwenye kambi la wanajeshi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The person who killed many people in Rwanda,
Yule aliyeua watu wengi kule Rwanda
he was just away from Rwanda.
alifukuzwa atoke katika ile nchi ya Rwanda.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even in Uganda, we saw many people that were killed because of Amin Dada.
Hata kule Uganda tuliona wengi waliouawa kwa sababu ya Amin Dada,
And then he was even chased away from the country.
na tena akatolewa katika ile nchi, lakini alienda mahali
But he went somewhere and a certain country welcomed him
na taifa fulani kamkaribisha
and congratulating Idi Amin.
na wakapongeza Idi Amin.
Many people today who are doing evil, even the authority of this world is giving them the security.
Watu wengi leo ambao wanatenda maovu, hata uongozi wa dunia hii wanawapatia ulinzi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When the Pope is walking in a nation,
Wakati papa anatembea kwenye mataifa akiambia watu mume aoe mwanamume mwenzake, hiyo ni kukufuru Roho Mtakatifu.
telling people a man should marry a man, it is blasphemy. That one, it is very evil.
Hiyo ni maovu ya kubwa sana.
And this person is working with the security of the government.
Na huyu mtu anatembea na uongozi na ulinzi wa serikali,
In fact, the army that the one guarding him.
hata wanajeshi ndio wanamlinda.
When he is releasing this statement, he is under heavy guard of the army.
Anapotoa maneno kama haya, ako chini ya ulinzi kuu zaidi, lakini maneno anayoyatoa ni mafi, ni maovu.
The statement he is releasing, it is feces. It is evil. He can even release it from the state house.
Hata anaweza toa maneno kama hayo kwenye ikulu,
He can release it even from the palace.
anaweza zitoa hata kwenye kambi la malkia,
And many people, they will be clapping for that.
na watu watakuwa wanapiga makofi.
Many people, they told Pilate, we don't want a Jesus.
Watu wengi wakaambia Pilato, hatumuhitaji Yesu, tunahitaji huyo mwizi akuje akaweze kutuibia, alafu tutakuwa tunalia kila siku, vitu vyetu vinapotea.
We need a thief to come and steal from us. And then we'll be crying all the day. Our things are being stolen. See how foolish people are.
Tazama jinsi watu ni wapumbavu.
They want to release a thief
Walitaka mwizi aondolewe ambaye atakuja aibe kutoka kwao,
who will come and steal from them. And then they will be telling God, the things you have given to us, a thief is stealing from us.
alafu watakuwa wanaambia Mungu, vitu ambavyo umetupa sisi, mwizi anakuja anatuibia, ila hali wao ndio wenyewe wamepeana mwizi nafasi ya kuwaibia, lakini wanakujia Mungu
Yet they are the one who have given the thief permission to steal from them. But now coming to God, accusing God,
wakishuku Mungu ya kwamba vitu vyetu vinaibiwa.
our things are being stolen. I want to tell you today, the whole world today is believing a lie.
Nataka nikwambie leo, dunia mzima leo wanaamini uongo.
Many people today, even most of the authorities of this world,
Watu wengi leo, hata uongozi wengi wa hii dunia
they are under the control of darkness.
wako chini ya uongozi wa giza.
Anyone who stands and question the president, anyone who will stand, question the king,
Mtu yeyote anayeamka ambaye anakosoa serikali, yeyote ambaye atasimama akaweze kushuku ama kuuliza swali yule mfalme, hata yule malkia,
even the queen, even the chief commander of the army,
hata yule mkuu wa amri jeshi, yule mtu atatiwa gerezani.
the person will be arrested. Even if he is speaking the truth, they want the people who are doing evil
Hata kama ananena ukweli, wanataka wale ambao wanatenda maovu waendelee na maovu.
to continue doing evil. That's why today, where there are prostitutes, they are naked there.
Na ndio maana leo mahali kuna makahaba wako pale uchi,
But you can see the police surrounding them there.
lakini utaona maskari wakiwapatia ulinzi pale.
The police will pass by this prostitute.
Maskari watapita mahali wako,
He will not be having a problem with the prostitute.
hata kuwa na tatizo na wale makahaba.
Arrive there with your megaphone.
Wewe fika pale na kipaza sauti chako, wewe fika pale na kaspika yako, anza kuambia watu
Arrive there with your speaker. Now start telling the people, prostitution will take you to hell.
ukahaba itawapeleka kuzimu,
Bribery will take you to hell.
wizi itawapeleka kuzimu, uuaji itawapeleka kuzimu.
Murder will take you to hell. You are speaking the truth.
Unaongea ukweli, utaona
You will see the policeman coming after you,
maskari wakikuja kukushika
leaving the prostitute who is naked there.
wanaachana makahaba ambayo wako pale uchi.
That is the world we are living in.
Hiyo ndio dunia ambayo tunaishi ndani.
This does not mean we should fear not to speak the truth.
Hii haimaanishi tutakoma kunena ukweli.
We should speak the truth.
Lazima tunene ukweli,
No matter even if the world is against.
hata kama dunia itakuwa kinyume na ukweli.
They said they don't want the Messiah,
Wanasema hawataki Masihi na Yesu Kristo mwenyewe, Mungu mmoja pekee ambaye anastahili kuabudiwa.
Jesus Christ, the only true God to be worshipped. The world says, we don't want a Jesus.
Dunia ikasema hatumuhitaji Kristo Yesu,
We want the terrorists to come and kill us.
tunahitaji magaidi wakuja watuue,
We want the drunkard to come and give us alcohol and we die.
tunahitaji walevi watupatie vileo na tufe,
We want the people to come so that we can bribe them to give us jobs.
tunahitaji watu wakuja wakaweze kufanya ufisadi na tupate kazi.
These are the people telling God like that one.
Hawa ndio watu wanaambia Mungu hivyo, hatukuhitaji wewe,
We don't want you. We are tired with your statements.
tumechoka na mambo yako, kila wakati tubu tubu.
All the time, repent, repent. We want to enjoy when our bones are still young.
Tunataka tufurahie wakati bado mifupa yetu bado ni changa.
After you have received the salary on Saturday,
Baada ya kupokea mshahara Jumamosi, tunataka tuingie kwenye vilabu
you want to pass by a bar so that you can get one bottle of lens finish.
ili tukaweze kupata chupa moja ya bia,
And the four ladies are rotating on you like this one.
na wanadada wanne wakikuzunguka hivi,
You are holding their waist, enjoying.
wewe unawashika viuno vyao ukifurahia, na wako uchi na unafurahia.
They are naked and you are enjoying. That's what the world wants you to do.
Hiyo ndio kile dunia inataka ufanye, na ndio maana hata leo
That's why even today, there are many clubs.
kuna vilabu vingi sana, watu wako kule uchi,
People, they are naked there. They are totally naked.
wako uchi uchi.
You go there, you select what you want.
Ukienda pale unachagua kile unataka, unafyeka pale mbele ya wengine, alafu unaondoka unaenda.
You slash there in front of other people and you come out. And even some people, they will take videos.
Hata wengine utachukua video,
And you find the police outside guarding that bar.
unapata askari yako mlangoni analinda hiyo klabu.
When you are in a kesha,
Wakati uko katika mkesha unaanza kuomba.
then you start praying, coming against that bar.
Ukiomba kinyume na ile klabu, utaona wanajeshi wakikuja.
Then you will find the army coming. Do you have the letter for making noise?
Je, uko na cheti cha kupiga kelele?
So preaching today, it is making noise.
Kwa hivyo kuhubiri leo ni kupiga kelele,
But now doing sexual music in the bar,
lakini sasa kuimba nyimbo za ngono kule kwa klabu, sasa hiyo ni haki.
that one is righteousness.
Sasa
That is why what is according to the word.
hiyo ndio vile hivyo ilivyo kulingana na dunia.
So today, any person who wants to align the world,
Kwa hivyo leo mtu yeyote ambaye anataka kulainisha dunia, yule mtu anahatarisha maisha.
the person is at risk. Any person speaking the truth, no authority wants that person.
Mtu yeyote ambaye ananena ukweli, hakuna uongozi ambaye anataka huyo mtu.
Even the church today, if you speak the truth, you will be abandoned.
Hata kanisa leo ukizungumza ukweli, wewe utatolewa, utabaki peke yako.
You will remain alone. Many people today, they want to be swimming in the sin.
Watu wengi leo wanataka waogelee kwenye dhambi.
Many authority today, they want to swim in the sin.
Uongozi yote duniani wanataka waogelee kwa dhambi.
If you want to become terror to the authority,
Ukitaka kuwa tisho kwa uongozi wa dunia, simama na ukweli, hata kwa kanisa, hata kwa jamii yako, hata kwa ile chama ambayo uko ndani.
stand with the truth. Even in the church, even to your family, even to that circle you are in. If you want to become terror there, you stand with the truth.
Ikiwa unataka kuwa tisho pale, wewe simama na ukweli.
Many people, they don't want you.
Watu wengi hawataki ukweli, wanataka giza.
They want darkness during the day.
Wakati wa mchana wanasema ukweli.
They said very well, we want Barabbas the thief.
Walisema wanataka Baraba ambaye ni mwizi.
This is very shocking.
Hii ni ya kushangaza sana.
And they said it in front of the government.
Na wakasema hivyo mbele ya serikali, na serikali pia
And the government also allowed them to continue with what they wanted.
wakawaruhusu kuendelea na ile kitu wanataka.
That's why I want to tell you today.
Na ndio maana nataka nikuambie leo, nataka nikuhakikishie leo,
I want to assure today. Don't just follow any government because it has said.
usifuate tu serikali yoyote, kwa sababu imesema.
These people, they said, they want drunkards.
Hao watu wanasema, walisema wanataka walevi, wanataka wezi, wanataka uaji mbele ya serikali.
They want thieves. They want murderers. In front of the government. And the government said, go on and do it.
Na serikali ikasema nenda mbele na ukalifanye.
Choosing Barnabas, a thief, refusing Jesus, is telling the world, let us close churches and open more bars.
Kuchagua Baraba mwizi, wakikataa Yesu, ni kuambia dunia waje tufunge makanisa na tufungue vilabu vingi sana,
Let us restrict evangelism
wacha tuzuie uinjilisti
and allow sexual music all over the television.
na tuendeleze nyimbo za kidunia dunia mzima.
That's why today, even in the social media, in many televisions, what is being advertised there?
Na ndio maana leo hata kwa mtandao, katika televisheni mingi, kile ambacho kinatangazwa pale,
Most of the thing being advertised, the biggest percentage there, it is to promote sin.
vitu vingi ambavyo vinatangazwa, asilimia ya juu pale ni ya kuendeleza dhambi.
If you open a television and you start going against sin,
Ukifungua televisheni yako na uanze kwenda kinyume na dhambi,
you become a terror to the government.
unakuwa tisho kwa serikali,
You become a terror to the family.
unakuwa tisho kwa jamii.
Everywhere you be going, people will be talking about you.
Kila mahali ukienda, watu watakuwa wanaongea kukuhusu.
Jesus became the dangerous person on earth.
Yesu akawa mtu hatari zaidi duniani.
Even the government itself could not accommodate Jesus.
Hata serikali yenyewe hawangeweza kukaa naye karibu.
Why?
Kwa nini?
Because of the truth.
Kwa sababu ya ukweli.
Praise Jesus. So if you want to survive on this world,
Bwana asifiwe. Ukitaka kunawiri katika dunia, simama na ukweli,
stand with the truth. No matter how risky is it.
hata kama itakuwa ya hatari kiasi gani.
Some people, they will tell you, when you continue correcting the government, when you continue correcting the kings,
Watu wengine watakwambia unapoendelea kukosoa serikali, ukiendelea kukosoa wafalme,
when you continue correcting the police,
ukiendelea kukosoa maskari, sasa unahatarisha maisha yako.
now you are risking your life. The gospel was sent to every creature.
Injili ilitumwa kwa kiumbe Kwa viumbe vyote.
Jeremiah was told, go and uproot,
Yeremia akaambiwa, wewe nenda ukang'oe,
go and destroy all nations.
nenda ukaharibu mataifa zote.
But the government we want today
Lakini serikali ambayo tunataka leo
is the government that will make us to continue sinning.
ni serikali ambayo itatufanya tuendelee na dhambi, ni ile serikali ya Baraba.
The government of Barnabas. And many people, they want that one.
Na wengi wanataka hivyo, wanataka watembee uchi, wanataka walee venye wanataka, wanataka waue watu jinsi wanataka,
They want to be walking naked. They want to drink anyhow. They want to kill people anyhow. They want to grab the land of people anyhow.
wanataka wanyang'anye watu mashamba venye wanataka, na huwezi wapeleka mahali popote, kwa sababu hao ndio nguvu.
And you cannot take them anywhere because they are the power. That's why they told Barnabas, you be released.
Na wakaambia Baraba, wewe ukafunguliwe.
When Pilate was refusing to release Barnabas,
Wakati Pilato alikuwa anataka kukataa kufungua Baraba,
they started demonstration.
wakaanza kuandamana.
The demonstration you see today,
Maandamano ambayo nayaona leo,
even it was the day during the time of prophet,
hata ilikuweko nyakati za manabii.
when Pilate said,
Wakati Pilato alisema kwamba Yesu hana hatia, wakaanza kupiga kelele, huyu anafaa kusulubiwa,
Jesus is innocent, they started shouting, no, he's supposed to be crucified. And everything there became a riot.
na kila kitu pale ikakuwa ni mbaya.
Remember Pilate, we are the one who has given you that chance.
Kumbuka Pilato, ni sisi ndio tumekupatia nafasi.
So if you don't crucify this guy, we will crucify you.
Kwa hivyo usiposulubisha huyu mtu, ni wewe ndiye tutakusulubisha.
Now Pilate was being accused.
Na sasa Pilato akawa anashukiwa, alikuwa anatukanwa
He was being abused. He was being told many scared words
na alikuwa anatishiwa na maneno mazito
so that he can crucify Jesus.
ili akaweze kusulubisha Yesu.
Today, if you stand with the truth, many, many people, they will be against you.
Leo ukisimama na ukweli, watu wengi watakuwa kinyume na wewe,
In fact, they will even send other people to come and warn you.
hata watatuma watu wengi wakuje wakaweze kupatia onyo.
I want to tell you today, when God told me to go and preach to the whole world,
Nataka nikwambie leo, wakati Bwana aliniambia niende dunia yote nikahubiri,
he told me kings are in the world.
aliniambia kwamba wafalme wako kule duniani,
He told me the army, they are in the world.
aliniambia wanajeshi wako pale duniani, na marais wako pale duniani, magaidi wako pale duniani, walevi pale duniani, wauaji duniani, waganga duniani.
The president, they are in the world. The terrorists, they are in the world. Drunkards in the world. Murderers in the world. Sorcerers in the world. So I cannot rebuke the sorcerer
Kwa hivyo siwezi kemea mganga alafu niache mfalme ambaye anafanya maovu.
and leave a king who is doing evil things. That one I cannot do.
Hiyo siwezi fanya, hiyo siwezi.
That one I cannot do. I cannot rebuke a thief and I fail to rebuke a police who is doing bribery
Siwezi kemea mwizi alafu ninakosa kukemea polisi ambaye anafanya ufisadi
or an army who is in bribery.
ama mwanajeshi ambaye anafanya ufisadi.
I will not be doing what I was sent.
Sitafanya kile ambacho sikuambiwa nifanye.
The gospel is for the whole people.
Injili ni ya watu wote.
So the police, they are supposed to be included.
Kwa hivyo maskari lazima wakuwe ndani.
We are supposed to tell them, whoever is taking a bribery is going to hell.
Lazima tuwaambie, yule anayechukua hongo anaenda jehanamu.
We are supposed to tell the army, whoever is killing an innocent person,
Tunafaa tuambie wanajeshi, yule ambaye anaua mtu bila hatia,
even if I have been sent by the government, you will go to hell.
hata kama ametumwa na serikali, utaenda jehanamu.
That's our work now.
Hiyo ni kazi yetu sasa.
The gospel, it is to every creature.
Injili ni ya kila kiumbe.
We cannot minus the kings there.
Hatuwezi ondoa wafalme pale.
Every creature is in the gospel.
Kila kiumbe ako kwa injili.
That's why Jesus came and he became a terror today, even to the whole government,
Na ndio maana Yesu akaja na akawa tisho leo, hata kwa dunia yote na serikali yote, kila mahali kwa uongozi wote.
everywhere in the whole authority. When you stand with Jesus, automatically you will become a terror, my friend.
Unaposimama na Yesu, moja kwa moja itakuwa tisho.
It doesn't matter the weapons.
Haijalishi silaha.
Jesus is the weapon himself.
Yesu ndio silaha mwenyewe.
He is the grenade himself.
Yeye ndio guruneti mwenyewe.
He is the bomb himself.
Yeye ni bomu mwenyewe.
He is the sword himself.
Yeye ni upanga mwenyewe.
He is the fire himself.
Yeye ni moto mwenyewe.
That's why he has become a terror even to the army.
Na ndio maana amekuwa tisho hata kwa wanajeshi.
Even to the army.
Hata kwa wanajeshi wanajua Yesu.
They know Jesus. One army said, told Paul, after he has seen what happened in the prison,
Mwanajeshi mmoja akasema, akaambia Paulo, baada ya kuona yaliyotendeka pale gerezani, akaambia Paulo, ni nini ninastahili kufanya
he told Paul, what am I supposed to do for me to receive eternal life?
ili nikaweze kupokea uzima wa milele?
Paul told the army, believe in the name of our Lord Jesus,
Paulo akaambia mwanajeshi, amini kwa jina la Mungu wetu,
not in the name of Buddha, not in the name of Allah, not in the name of Pope, not in the name of any president.
sio kwa jina la Buddha, sio kwa jina la Allah, sio kwa jina la Pope, sio kwa jina la rais yoyote, bali ni kwa jina la Kristo Yesu, na utakombolewa.
but the name of Jesus, and you will be saved. The army believed in that name,
Na mwanajeshi akaamini kwa ile jina, na hapo na hapo akapokea wokovu bure.
and instantly he received salvation for free. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So I want to finalize by saying, we need to stand with the truth
Kwa hivyo nataka kumaliza kwa kusema tunastahili kusimama na ukweli na tuhakikishe hii ukweli
and ensure this truth reaches to every person, no matter your position,
imefikia kila mtu, haijalishi kiwango chako,
no matter how dangerous are you to the people of the world.
haijalishi wewe ni mtu aina gani ama mtu hatari kiasi gani kwa dunia,
But we are not going to reduce the truth
lakini hatutapunguza ukweli kwa sababu sisi tuko kwa serikali.
because we are in the government. We are not going to do like that one.
Hatutafanya hivyo.
The gospel of Jesus must be preached now to the whole creature, everywhere in the whole world, without any limitation.
Injili ya Kristo lazima ihubiriwe na kwa viumbe vyote, kila mahali dunia mzima, bila kupunguza chochote.
So if you are there thinking that because of your position, you can silence the gospel,
Kwa hivyo ikiwa uko mahali pale ukifikiri kwa sababu ya cheo chako unaweza zimisha injili, unajidanganya mwenyewe.
you are deceiving yourself. I want to assure the whole authority, any person anywhere
Nataka kuhakikishia uongozi yote, mtu yeyote kila mahali
trying to silence the gospel of Jesus,
ambaye anajaribu kuzimisha injili anafanya kitu ambaye hakuna, na hata unaharibu muda wako.
he is doing nothing. In fact, you are wasting your time. No matter the training you have undergone.
Haijalishi ile maandalizi ambayo umeenda.
Now they told the Pilate, release Barabbas,
Wakaambia Pilato, fungua Baraba, mwizi, hatutaki Masihi.
a thief. We don't want the Messiah. Even today,
Hata leo
everywhere it is happening.
kila mahali inafanyika.
When you go somewhere and tell the people this one is not right,
Unapoenda mahali uambie watu hii si poa, hii si sawa, utapata
you will find now becoming an enemy of the people.
unakuwa adui ya watu.
Why?
Kwa nini?
Because of the truth.
Kwa sababu ya ukweli.
Because many people, they don't want to be risking with the truth.
Kwa sababu watu wengi hawataki kuhatarisha na ukweli.
So from today, we have to choose God.
Kwa hivyo kuanzia leo lazima tuchague Mungu.
Government chose Satan.
Serikali walichagua shetani,
And the people, they were there clapping.
na watu walikuwa mahali pale wakishangilia
And they said, we need Satan.
na wakasema tunamhitaji shetani.
Now, I want you today, we need to choose Jesus.
Nataka leo tukaweze kumchagua Kristo Yesu.
Even though that time they chose Barabbas.
Ijapokuwa ule wakati walichagua Baraba, lakini sasa sisi ambao tuko hapa
But now, as we are here, we are refusing Barabbas, a thief.
tunakataa Baraba ambaye ni mwizi
And we are choosing Jesus, the Messiah.
na tunachagua Yesu ambaye ni Masihi.
We are choosing Jesus, the solution, Bana.
Tunachagua Yesu ambaye ni suluhisho.
We are choosing Jesus, the life.
Tunachagua Kristo ambaye ni uzima.
We are not going to choose sin.
Hatutachagua dhambi.
Even if the world is pushing us to choose sin,
Hata kama dunia inatusukuma tuchague dhambi,
we are sticking to choose Jesus.
tunakwama kwa kushika na kuchagua Kristo,
No matter how dangerous is it.
hata kama itakuwa ya hatari kiasi gani.
If you want to demonstrate, move on and demonstrate.
Ukitaka kuandamana, songa mbele na uandamane.
Even if you want to riot, move ahead and riot.
Hata kama unataka kuandamana, wewe andamana, fanya chochote ambacho utafanya,
Do anything you want to do. But understand what you have chosen today
lakini elewa kile ambacho tumechagua leo ni Yesu Masihi, uzima, ukweli, njia.
is Jesus, Messiah, life, the truth, the way. That is what you have chosen.
Yule ndiye tumechagua.
No matter what your king has chosen,
Haijalishi kile mfalme wako amechagua,
we are not going to compromise.
hatutapunguza.
So from now, we have decided.
Kwa hivyo kuanzia sasa tumeamua,
They chose Barabbas a thief.
walichagua Baraba ambaye ni mwizi, lakini sisi ambaye tuko hapa tumechagua Yesu ambaye ni Masihi.
But as we are here, we have chosen Jesus the Messiah. And may God bless you for that word.
Na Mungu awabariki kwa huo ujumbe.